Mimi naitwa Hadi Redmaker Fanuel.
Vijana wa Babati walishindwa kufanya
Ni mwenyekiti wa bonanza la kuibua vipaji kwa vijana wa kanda ya Ngorongoro.
marking ya maana pale.
Tuko klasta 13 za kanda nzima hii, ambapo kazi kubwa tunayoifanya leo ni kuibua vipaji kwenye mpira wa miguu, netball, riadha, lakini na sanaa zingine ambazo zitafanyika kuanzia wiki hii, kuanzia leo tarehe 17 hadi tarehe 21.
Kadi ya njano kwa kocha wa Babati, amelalamika sana baada ya offside iliyotokea katika eneo ambalo ilikuwa haikuwa offside, na baada ya hapo yeye akaenda kuadhibiwa, kapulika na akapewa kadi ya njano. Wameanza
Na kinachoendelea kwa muda huu kama tunavyoona ni mechi kwa mwanzo huu ambapo wamekutana vijana wa Babati under 21 pamoja na Magugu.
haya, vijana wa Babati wanaanza tena, walianza nyuma wakasawazisha, wametanguliwa tena offside.
Na dhumuni la kufanya haya yote ni kuibua vipaji ambavyo vilikuwa vimeshaachwa, na tunaelewa kwamba kipaji ni ajira, kipaji ni maisha kwa kijana.
Vijana wa Babati wanaonekana ni vijana wadogo wadogo sana kwa umri, lakini kwa mpira wanaweza.
Kwa hiyo kwa muda huu tunachokifanya kwa wiki hii nzima ni kuhakikisha vijana wetu vipaji vinaonekana, lakini pamoja na kuendelezwa.
Walitanguliwa wakasawazisha, wametanguliwa tena.
Majina naitwa Steven Charles Makuyanga, ni mwalimu wa mpira, kocha kutoka katika klasta ya Mbulu, Mbulu mjini. Mimi kwanza nafurahi kwa sababu michezo hii kwa vijana, hasa kama mimi na vijana wadogo wadogo kuanzia miaka 9 mpaka miaka 16 ndio vijana wangu ambao nawafundisha mpira.
Wanaondoka vijana wa Babati taratibu. Mazaki Levasa yuko Samuel anajaribu kumwangalia mtu lakini wapi? Samuel tena
Kwa naona ni fursa kubwa kwanza kwao lakini pia hata kwangu kama mwalimu.
bado anaondoka vijana wa Magugu. Frank bado katikati ya uwanja, vijana wa Magugu, vijana wa Magugu.
Wanajijengea uwezo mkubwa kwa kuwafundisha, lakini pia wadogo nao lazima nao wanakuwa wamejijengea nao uwezo mkubwa.
Namba what? Goal kick.
Ni kwa kiasi gani itainua vipaji vyao?
Vipaji kwanza wenyewe hawa vijana kwanza wana vipaji vingi sana.
Goal kick.
Yaani kwamba kwa kupitia mashindano haya sisi kwamba tunaona fursa kubwa sana itatokea.
Suleimani Abedi alijaribu kujikunjua hapo, lakini
Nyinyi wenyewe mtawaona hapo uwanjani baadaye watacheza mpira vizuri na wana vipaji vikubwa sana kwa kupitia huu mpira watauonyesha hapo uwanjani.
haikulanga mageti.
Kwa majina naitwa Eleonora Robogasti Shirima, ni kocha wa netball kutoka Babati Cluster. Mashindano haya ni mazuri kwa sababu yanainua vipaji vya wachezaji hasa kwa watoto wenye umri mdogo, kuwajengea uzoefu na kujiamini.
Frank anaenda kutoka pale. Gol hatari hatari. Kwa hatari, bado hatari. Hatari Samuel.
Pia mashindano kama haya yanawasaidia watoto kujiepusha na vitendo vingine vya kishawishi ambavyo viko mtaani.
Mazazi namna gani?
Kwa anapokuwa anafanya mazoezi anakuwa yuko busy muda mwingi atatumia kwa ajili ya mazoezi. Pia atakapokuja kuwa mkubwa atamsaidia baadaye kwa ajira.
Frank anasafisha haraka haraka.
Kwa majina naitwa Ines John Emmanuel, natokea cluster ya Kiteto. Si mashindano kama haya tumeyapokea kwa moyo mmoja na tumekuja kushindana kwa nia moja na kukuza vipaji vyetu kama vijana.
Haya, Magugu ameshaanza ndefu kwake golikipa
Na tumefurahi sana kuanzishwa mashindano kama haya ili viongozi mbalimbali waweze kuona vipaji vyetu, maana tuna vipaji vingi.
Kelvin Mike. Chachukua Harrison amekataa. Bado hatari kwa upande wa Magugu.
Fursa kama hizi ndo vijana tunaweza kuzionyesha. Napenda sana kuwa mchezaji mkubwa kama wachezaji wengine kama Lionel Messi, Kibabage,
Shabani Mohamed alikuwa bado hajarejea uwanjani, anaanzisha ndefu hatari kwake Eliud, ataikuta
Dickson Jobu, Ibrahim Bacca na wachezaji wengine wakubwa.
Unadhani michuano hii itasaidia kwa kiasi gani kuwainua nyie kama vijana katika vipaji mlivyo navyo?
goal kick.
Itatuinua pakubwa sana kwa sababu michezo hii itaweza ikatuinua pakubwa sana kwa sababu tumesikia kuna viongozi mbalimbali.
Anza michezo hii.
Goal kick. Wanaanzisha vijana wa Magugu sasa, wanaanza taratibu,
Kujitahidi kwako hapa ndio kujituma kwako ndio utaweza kuonyesha kipaji chako kilivyo na utaweza kupata fursa mbalimbali kuondoka na viongozi hapa wakakuchagua na wakainua kipaji chako kupeleka academic mbalimbali kama Azam, kuna ile academy ya Morogoro pale, jinsi unavyojituma wewe.
anatupa ndefu katikati hapa, namna gani Benki Frank anaondoa Brass pembeni kurusha kuelekea vijana Magugu.
Kwa majina naitwa Junior Praygod Urasa, ni mwanafunzi wa form 1 na ni mshiriki katika michezo hii.
Eliud anaondoka na Eliud Maigugu,
Michezo hii kiujumla nimepokea vizuri na itanisaidia kunipeleka viwango vya juu.
wanaondoa vijana wa Babati kwa vizuri. Haya, Frank na mpira anaamua ndefu pembeni,
Unawahakikishia wazazi kitu gani katika michuano hii?
Nawahakikishia wazazi kwamba nitaonyesha kiwango changu
ni mpira wa kurusha. Brass anakimbilia taratibu,
katika michezo hii. Mimi ningependa kuwa kama mchezaji Bwana Ali Samatta.
Alex Adam, Frank
Michezo ya hapa tunaichukulia kama michezo bora kwa sababu kwanza tunajifunza vile vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui kutokana na marafiki ambao tumekutana nao kwenye mechi.
Mazaki, offside. Ilikuwa ni Eliud Bernard na Suleiman Abed walikuwa wanafanya combination moja hatari sana kwenye lango la Babati.
Kwa hiyo kuna vitu tumejifunza kutoka kwao na wenyewe wamejifunza kutoka kwetu. Yes.
Kwa jina langu naitwa Husna Mohamed Ahmad.
Wa Babati wameshindwa kukava, kamchukua wa kwanza, kamchukua wa pili.
Tunaiomba serikali izidi kuinua vipaji vya watoto
Nne
katika mashule, kila sehemu.
ni nne.